Hii Chelsea inanifurahisha vibaya mno. Niwaahidi vitu viwili. Cha kwanza, hii ngoma ikikubali ya Chelsea, wachezaji wakafiti katika mfumo wa Graham Potter, itakuja kuwa timu tishio kwa miaka 10. La pili, kuna mtu kama sio msimu ujao, msimu unaofuata atapigwa 9-0. Alafu hii Chelsea la yake ni moja. Sisi hapa ni kama ngumi ya pelesu pelesu. Yaani tukikupiga tumeshinda, ukitupiga tumeshinda. Kwa sababu msimu mbovu, lakini tumepata sehemu pa kushangilia kwenye usajili. Tuko nafasi ya 10 tunapondwa, lakini mashabiki wa Chelsea tunashangilia usajili kwa sababu tunaiona Chelsea ya baadaye. Hiyo ndio raha ya kuwa mshabiki wa Chelsea. Karibuni Darajani 1905, sehemu ambayo tutauchambua mpira wa Chelsea kwa karibu sana. Nataka niongelee masakata mawili ya usajili. Nianze na la Joao Felix. Felix alipishana lugha na Diego Simeone, akatakiwa kuuzwa. Gharama ambayo alipangiwa ilikuwa ni kubwa sana, wakabidi wamtoe kwa mkopo. Jorge Mendes ambaye ndio wakala wa Joao Felix akaenda kukubaliana na Atletico. Atletico akawa wako tayari kumtoa kwa mkopo. Chelsea baada ya kuumia Sterling pamoja na Pulisic kwa wakati mmoja, ikabidi imrudie Joao Felix kwa haraka sana kuweza kumpiku Man U pamoja na Arsenal. Valverde pamoja na Graham Potter na wengine wakamueleza Jorge Mendes pamoja na Joao Felix project ya Chelsea, mipango ambayo wanayo, mikakati ambayo wanayo kuja kuifanya Chelsea kuwa timu bora kwa muda mrefu duniani. Joao Felix akaipenda project ya Chelsea kuliko ya Man U na Arsenal, akaamua kuja Chelsea. Lakini kuna vitu viwili vilitokea pale. Cha kwanza, alisaini mkataba wa kuongeza mwaka mwingine mbele. Cha pili, katika mkataba wake wa mkopo hakuna sehemu yoyote iliyokubalika kwamba Chelsea watamsajili mwisho wa msimu. Nataka nielezee kwa nini. Tuanze na hii, kwa nini alisaini mkataba wa mwaka mmoja. Iko hivi. Sheria ya usajili inasema kwamba kadri miaka inavyopungua ya mkataba wa mchezaji ndivyo kadri gharama yake ya kumsajilia inapungua. Mtu ambaye ana mwaka mmoja katika timu atanunuliwa kwa hela ndogo. Mtu ambaye ana miaka 5 katika timu atanunuliwa kwa bei kubwa zaidi. Kama sikosei, Joao Felix amebakisha misimu 3 pale Atletico Madrid. Na kama angekuja Chelsea kwenda mpaka mwisho wa msimu, manake angerudi Atletico kabakisha miaka 2.5. Atletico akajua kabisa kadi miaka itakavyopungua watamuuza kwa hela ndogo, na wao walitaka kumuuza kwa hela kubwa. Kwa hiyo ikabidi wamsainishe mkataba wa mwaka mmoja ili kufidia huu muda ambao ataitumikia Chelsea badala ya Atletico. Kwa hiyo hata atakaporudi katika timu yake bado miaka itakuwa mingi na watakuwa na nguvu ya kumuuza kwa bei kubwa zaidi. Jambo la pili, kwa nini hawakumwekea mkataba wa kumuuza kwenda Chelsea mwisho wa msimu? Ni kwa sababu hawakutaka kujifunga kwamba mwisho wa msimu ukifika lazima amuuzie Chelsea. Atletico itakuwa ina uhuru wa kumuuzia mtu yoyote Joao Felix ambaye atafika bei ambao wanaitaka wao. Tuje katika sakata la pili, sakata la Enzo Fernandez. Nadhani Darajani ameshalielezea vizuri kabisa Instagram. Nataka niongezee vitu vingine vidogo. Ni kwamba Todd Boehly alimtaka mara ya kwanza, akagota ukuta, akaachia ngazi, wakina Valverde wakachukua nafasi, wakamchukua wakina Joao Felix, wakina Mudryk na watu kama hao. Wakamfuata Enzo baada ya kuona kwamba wameshindwa kumsajili Caicedo. Enzo Fernandez ndio ilikuwa chaguo la kwanza la usajili. Caicedo alikuja baada ya dila ya Enzo Fernandez kufeli. Na sababu kuu pekee iliyomfanya Chelsea imrudie Enzo kwa sasa hivi, waliogopa kwamba mwisho wa msimu timu nyingi kubwa zitamfuata. Benfica, rais wake jamaa mmoja kichwa kibovu sana, aligoma kumuuza Enzo Fernandez. Enzo akalazimisha kwenda Chelsea. Kwa nini aliichagua Chelsea na hakutaka timu nyingine? Wakala wa Enzo Fernandez ndio wakala wa Joao Felix ambaye ni Jorge Mendes. Kwa hiyo wakati Chelsea inamfuata Enzo Fernandez, Jorge Mendes alikuwa ametoka kutimiza dili la Joao Felix kwenda Chelsea.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kumweleza Enzo Fernandez project nzima ya Chelsea, na ana lazima atakuwa alimshauri kwamba Chelsea ndio timu ya kwenda. Wale wakina Todd Boehly wameapa kujenga bomu. Ndio maana Enzo Fernandez aliichagua Chelsea wala hakutaka timu nyingine. Sasa angalia fitna za rais wa Benfica. Rais wa Benfica akijua kabisa kwamba mwisho wa msimu atamuuza kwa hela kubwa zaidi ya hela ambayo amemwekea kwenye release clause, wakamconvince kwamba endapo akigoma kwenda Chelsea dirisha hili dogo watampa euro milioni 1.5, sawa na bilioni kama 4 hivi na uchafu. Ila bado Enzo akasema nataka niende Chelsea. Wakapandisha dau kwamba atampa euro milioni 2 endapo atagoma kwenda Chelsea. Enzo Fernandez akasimamia msimamo, nataka niende Chelsea. Yule rais akaanza kuipondea Chelsea kwamba wanasajili hovyo, hawana mipango, yule rais wa Kimarekani hawawezi kulea makinda, mambo kibao. Lakini Enzo Fernandez akasimama, ninaitaka Chelsea na sio timu nyingine. Benfica rais wake akakubali kuchukua hela, lakini akaleta fitna nyingine, akasema hataki kupokea hela kwa installment, kwamba hataki kupokea hela kwa mafungu, anataka alipwe yote paundi milioni 107, kitu ambacho kama Chelsea ingepeleka ile hela, manake financial fair play wangeturukia. Jumatatu walivyokubali tuilipe ile hela, Chelsea tukaamua kuilipa. Akaja na story kwamba hataki ilipwe kwa mafungu, anataka ilipwe yote. Ndio ikabidi bodi nzima ya Chelsea, Todd Boehly, akina Viveiros, wote wapande ndege kwenda Portugal. Jumanne saa 12 wanaume wakaamkia Portugal pale. Kikao kikaanza. Wakapelekana kuanzia saa 12 alfajiri mpaka usiku wa saa 3. Wanavutana shati. Rais wa Benfica anagoma kumuuza Enzo, lakini bodi nzima ya Benfica inaona mbona Chelsea imefika dau. Ikaja story kwamba wanataka tuiajiri kampuni moja inaitwa kitu fulani factory, ambayo hiyo kampuni inakulipia wewe deni zima, alafu wewe unailipa polepole lakini kwa faida. Kwa hiyo kama unadaiwa milioni 2, yeye anakusaidia kuilipa ile milioni 2, afu utamlipa polepole ila kwa faida, maana yake zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo hiyo story ikajitokeza. Sasa sijajua ni Todd Boehly ndo aliyeileta au Benfica ndo aliyeileta, kwamba ile kampuni iwalipe Benfica hela yote, alafu sisi tuilipe ile kampuni polepole lakini kwa faida, kitu ambacho kiuhalisia kinaleta maana lakini hakijawahi tokea katika ulimwengu wa mpira. Na kama endapo Chelsea ingefanya hicho kitu, financial fair play ingetuua, kwa maana tunatafuta njia ya kukwepa sheria, na kama sisi tungefanya hivyo, maana yake timu zote zingeanza kutafuta njia hiyo. Kwa hiyo ikapambana kwamba lazima tukulipe kwa mafungu. Mpaka inafika usiku wa saa 4 kwenda saa 5 ndipo akakubaliana. Rais wa Benfica akakubali kumwachia Enzo Fernandez kwa sababu Enzo alikuwa anaomba kwamba nataka niende Chelsea dirisha dogo. Chelsea ameshaweka mtee mezani ambao wanautaka, kwa sababu bei yake ilikuwa ni paundi milioni 107. Kwa hiyo tunatoa paundi milioni 30 kwa mara ya kwanza, alafu tutalipa paundi milioni 11 kwa miaka 6, manake installment 6. Wakakubali, dogo akasaini, akaja Chelsea. Hogopa sana mchezaji bora anachaguliwa beki au kiungo mkabaji. Huyo mchezaji mweshi. Yule mtoto ni complete midfielder, ni kiungo aliyetimia. Anacheza namba yoyote pale kwenye kiungo. Subiri niwapeni mfano mwepesi. Argentina anakula nyundo game ya kwanza kabisa kombe la dunia. Kocha wake anatafakari amekosea wapi, akagundua kwamba Lionel Messi akabi. Kocha akabidi atafute kiungo mwenye uwezo wa kukaba nafasi ya kiungo na pia akakaba nafasi ya Lionel Messi. Benchi la ufundi likamchagua Enzo Fernandez. Yule mtoto tangia alivyokanyaga kwenye kikosi cha kwanza mpaka Argentina inachukua kombe, mtoto anafunika. Na kwa nini alipewa tuzo? Sio kwamba alikuwa na uwezo wa kukaba nafasi mbili, alikuwa na uwezo wa kucontrol tempo ya mpira, alikuwa na uwezo wa kudrive mpira mbele, alikuwa na uwezo wa kupiga pasi, alafu anafunga magoli matamu vibaya mno, kama mnakumbuka ile kavu. Huyu dogo akiweza kufiti vizuri kwenye mfumo, akapata mtu mzuri wa kukaa naye pembeni, awe Declan Rice, awe N'Golo Kante, awe Caicedo, tutaunga midfielder moja kali vibaya mno chini ya jua. Hilo ndo sakata zima lilivyokuwa juu ya Joao Felix pamoja na Enzo. Kwa hiyo sasa hivi Enzo Fernandez anaishi kwa Joao Felix apartment moja, nadhani nimeshawaambia ni marafiki, wako chini ya wakala mmoja na ameweza kusettle ni vizuri. Hiyo ni jambo moja zuri sana. Shida yake ni kwamba hajui kuongea Kiingereza, kwa hiyo watapambana polepole kuweza kufit vizuri. Tuachane na hilo sakata, na msije mkasahau kwamba tulisajili beki wa kulia Gusto, dogo naye yuko vizuri sana. Sakata lingine ni la Hakim Ziyech. Wakati Chelsea inapambana na Enzo Fernandez, yeye akataka kwenda PSG na Chelsea ikamruhusu kwenda PSG. Alichokosea yule jamaa, akachukua mizigo yake na wakala wake hao mpaka Ufaransa kwenye ofisi za PSG. Alafu akatuma email kwenda kwa Chelsea ili waweze kuleta dokumenti za kwamba wanakubali kumtoa kwa mkopo, dokumenti ambayo imeshasainiwa. Wametuma barua ya kwanza, Chelsea haikujibu. Wakatuma barua ya pili, Chelsea ikawajibu, lakini barua aliyowapelekea ilikuwa haijasainiwa. Kwa hiyo wakawaambia, jamani, mmetuma barua ambayo sio. Chelsea ikakataa kwamba imetuma dokumenti sahihi. Wakatuma barua nyingine tena, Chelsea ikapoteza muda, ikawajibu tena dokumenti ambayo haijasainiwa. Wakatuma mara ya tatu, Chelsea ilivyojibu muda ulikuwa umeshafika. Katika sheria ni kwamba mkiwa mnauziana ndani ya Uingereza mnapewa masaa mawili, saa 5 mpaka saa 6, 6 mpaka saa 7. Lakini mkiwa mnauziana mchezaji kutoka nje ya Uingereza, ikishafika saa 5 kamili kwenda dakika 2 dakika 3, hawezi tena kufanya usajili wowote. Kwa hiyo wakati Chelsea inatuma document ambayo imesainiwa sasa, ilikuwa saa 5 na dakika 3. Mpaka wana download mzigo wana sign ilikuwa saa 5 na dakika 4. Kisheria Hakim Ziyech alikuwa hawezi tena kuuzika PSG kwenda kwa mkopo. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kusikitisha sana. PSG wamemind, wamefura, na itakuwa wametukana sana Kifaransa. Lakini Chelsea iliwaambia nyewe washenzi hatuwapi Hakim Ziyech. Kwa sababu kwa fomu aliyoichezea kombe la dunia, kwa fomu aliyochezea Chelsea game mbili tatu hizi, ilikuwa Chelsea haiwezi kumwachia, lazima akae pale kucheza mpira mpaka mwisho wa msimu. Na faida kubwa ni kwamba mwisho wa msimu, wakati tunajiandaa kuwatoa hawa wachezaji, tutakuwa tuna muda mwingi wa kupanga mikakati na tutawauza kwa bei nzuri zaidi. Hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa katika sakata la usajili, tumelifunga. Ni mimi Big P, sign out.